Maendelezo ya ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Kufuatia wabunge watano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchaguliwa na kuwa wabunge wa Bunge la Afrika, Toufiq Salim ambaye ni mbunge wa jimbo la Mpendae alikuwa ni miongoni kati ambao waliochaguliwa kuwa wabunge wa Bunge la Afrika, ambaye vile vile ni mbunge wa jimbo la Mpendae. Amepokelewa kwa shangwe na nderemo akitokea Dar es Salaam na vijana na wanajimbo la Mpendae.
Leo nimeghumiwa kwa furaha, wana Mpendae wameonyesha upendo mkubwa mno. Niliwaambia leo wakati niko ukumbini kuwa wamenifanyia hisani kubwa mno na wamenikopesha. Sina zaidi ya kuombea dua, lakini namna ya kipekee naweza kufarajika nao ni katika kuwaletea yale maendeleo tulioahidi na ziada. Kwa hivyo leo wamenipa motisha zaidi kuhakikisha ndani ya jimbo la Mpendae niendeleze na tuzidishe yale maendeleo tulioahidi. Ilikuwa ni siku ya jana kama sikosei, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alionana na katibu mkuu wa AfCFTA bara la Afrika katika kuwa na biashara huru katika bara letu la Afrika. Kwa hivyo na sisi Tanzania sasa hivi tuko katika kukamilisha kuingia na tujumuika nao. Kwa hivyo kwa upande wa Wazanzibari hususan ukizungumza Tanzania kwa ujumla, sisi tutahakikisha tunashikamana na Mheshimiwa Rais na nchi yetu kuhakikisha tunashiriki kikamilifu katika kuiunga bara la Afrika kuwa katika kanda la kibiashara huru, kuhakikisha tunaondosha vikwazo vyote visostahiki katika kuhakikisha biashara ndani ya bara la Afrika inakuwa. Ni kitu cha kushangaza sana. Na nitapendelea kuongea takwimu ndogo sana. Bara la Afrika tuna watu bilioni 1.4, ni sawa sawa na China. Lakini kwa ukubwa bara la Afrika ni sawa sawa mara 3.5 mpaka 4 kwa ukubwa bara la Afrika ni ukubwa. Katika rasilimali sisi tunaambiwa bara la Afrika, na hatuna takwimu sahihi, lakini tuna hifadhi za rasilimali mineral, tukizungumza madhahabu, makopa na mengineyo, 30% ya dunia nzima imo ndani ya bara la Afrika. Lakini China wametuzidi uchumi tukiunganishwa nchi zote zile na bara zima na ukubwa wetu na rasilimali zote tulikuwa tunazo, wametuzidi karibu mara 8 kwa uchumi. Na ukwasi wao wa uchumi kwa wastani ni 6% mpaka 7%, wakati ukwasi wa uchumi wa bara la Afrika ni 3.8%. Kwa hivyo tunapoelekea, maana wao wanaendelea kutuzidi kila kukicha. Kwa hivyo huu kuenda kukaa katika umoja wetu, tutahakikisha tunalindana katika biashara, tunashikamana katika biashara, tunasaidiana katika biashara kuhakikisha ukwasi wa uchumi kukua na mwisho wa siku bara la Afrika kuwa kinara katika uchumi wa dunia.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.